Na ndio tukasema hatutaki ugonjwa iwe ni chanzo cha mwananchi kuwa maskini. Tunataka tuhakikisha kwamba tunaweka mkakati na mpango ambayo itahakikisha kila mwananchi wa Kenya anapata nafasi ya kutibiwa pale akiwa mgonjwa. Mimi nataka niwaeleze hivi. Sasa tumebadilisha, tumeweka mfumo mpya. Na mimi wananchi wa Embu na wa Kenya nataka mnisikize kwa makini. Kila mmoja wetu anatakikana ajiandikishe. Ni kwa nini inatakikana ujiandikishe? Tuko na sababu tatu ya wewe kujiandikisha. Number one, tunataka kujua idadi ya watu katika dispensary yenu ama hospitali yenu, ili tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, na tupange tuwe na vifaa ya kuwatibu ya kutosha. Mara nyingi wananchi wanaenda hospitalini, shida kubwa ya hospitali hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? Si pale hospitali shida kubwa huwanga hakuna dawa? Ni kwa sababu hatujaweka data, hatujaweka mpango ya kutosha tujue wananchi wa pale ni wangapi. So nawaomba kila mwananchi wa Kenya kujiandikisha kwa SHA. Kila mwananchi ukijiandikisha, na mimi nataka msikize kwa makini, kujiandikisha kwa SHA hailipishwi, na ukijiandikisha unajiandikisha bure. Alafu ukijiandikisha unaenda kwa hospitali level 1, level 2, level 3, level 4, unaenda pale unatibiwa na mtu asikuulize pesa yeyote. Nataka mnisikize kwa makini. Mtu asikuulize pesa yeyote, kwa sababu sasa tumetoa pesa ya serikali na tumeambia kila hospitali, mwananchi akikuja atibiwe, sisi kama serikali tutatoa pesa ya kulipa gharama ya ule mwananchi amekuja pale kutibiwa. Alafu ya pili, pale kwa SHIF, tumesema ya kwamba pale kwa SHIF mtu atalipa kulingana na uwezo.